Sehemu yenyewe ndio hii, sawa? Mazingira ni haya hapa.
Kaka, mimi mazingira sijalizika nao kabisa. Serious. Sijalizika na haya mazingira hata kidogo.
Sasa wewe unataka mazingira gani labda? Unataka nikusaidie msaada gani unataka? Sikia nikwambie. Matatizo umeyafanya mwenyewe. Damu tu nzito kuliko maji. Sawa? Kilichonifanya nije huku ni wewe tu. Lakini kwa ulichokifanya mimi sikuwa na haja ya kukuleta hapa. Wewe ni mjinga. Sikia nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume. Baki hapa. Sawa? Isitoshe, naomba please usitoke nje ya geti.
Sikiza kaka. Nishakwambia mara nyingi sihusiki. Tokea tuko njiani. Sihusiki. Lakini unashindwa kunielewa kwa nini?
Sikia nikwambie. Sio jambo jepesi kama unavyofikiria. Yule ni mtoto watu mdogo. Huwezi kuniaminisha. Upo naye usiku na mchana, asubuhi na jioni.
Siku zote kaka unakuwa uniamini, siku zote uniamini, siku zote. Yuko wapi sasa binti? Yuko wapi? Basi nimemtosha, yupo hapa? Eh?
Sikia nikwambie.
Kweli?
Sikia, wewe ni mtoto wa kiume. Sasa unataka nifanye nini? Nikupe msaada gani labda unataka wewe?
Sawa, nimekuelewa. Lakini sio kwa mazingira haya kaka. Si mazingira rafiki kwa ajili yangu mimi, hata kama ungekuwa wewe. Kweli usiku mmoja, kiurahisi tu usiku mmoja mimi nikae hapa kaka kweli? Ni mdogo wako, hata huruma hauna.
Sasa ulitaka nikusaidie nini? Hivi unafika wakati mpaka unamchukua mtoto wa watu na kufanya uchafu kama huo hapo. Alafu sasa hivi mwisho wa siku nakwambia nakuja kukuficha sehemu kama unaleta mambo ya kijinga. Sikia nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume mpaka unafanya jambo hilo, sio mtu mwenye akili nyepesi. Mpaka unamapproach mtoto wa watu, basi wewe ni mtu ambaye unajiamini na una akili timamu.
Kaka.
Sikia nikwambie. Nishakwambia utakaa hapa, sina msaada mwingine wa kukupa. Na chumba utachotumia, utatumia chumba kile pale, sawa? Hebu njoo kidogo. Utatumia chumba hichi hapa hichi. Wewe una matatizo gani? Mbona kwa boya boya mdogo wangu? Changamka wewe. Matatizo umeyataka mwenyewe. Kwani unakuwa mjinga mjinga wewe? Mimi naomba ukae hapo siku moja. Na kesho mapema tu alfajiri imeshafika.
Wewe usiku unaona mdogo kaka. Usiku mmoja hapa peke yangu, hakuna umeme, hamna taa, hamna chochote kile.
Acha ujinga wewe. Halo afande Moya. Salama kwema? Niko nyumbani afande. Hapana afande, nipo mazingira ya nyumbani. Ndugu yangu. Hapana afande, ndio nipo katika kumtafuta afande. Ndio. Sawa afande, sawa.
Kaka, kuna nini?
Yote unasababisha wewe.
Kitu sipaswi kujua hapa ndani. Kumbuka kuwa mimi ni mkeo, na yapo mambo mengi sana unanificha. Yaani sipaswi kujua kitu chochote ambacho wewe unafanya, kitu chochote ambacho kinaendelea humu ndani. Sipaswi kukijua.
Hakuna tatizo lolote, na kama kuna tatizo nitakwambia. Kwani kuna kipi kibaya labda?
Loi, kumbuka kwamba mimi ni mkeo. Natakiwa kujua kila kitu ambacho wewe unakifanya. Umeondoka hapa hai hai ukiwa umepigiwa simu, nikiwa sijui wapi umeenda,
Kwa mke wangu, unataka kila kitu ujue, si ndio? Nilishakwambia hakuna tatizo lolote, na kukiwa kuna tatizo, kwa nini sikwambie? Sasa nisipokuambia wewe nikamwambia nani?
bado unaendelea kunificha kila siku, unanificha kila siku, uko hivyo hivyo tu, badiliki Loi.
Sasa unataka nikwambie maneno gani labda? Au nikwambie kipi? Na nishakwambia hakuna tatizo lolote. Hivi mbona kwa msumbufu wewe?
Sawa basi, aishi mume wangu. Siku utakaoamua kuniambia utaniambia. Shemu, vipi tena? Kwema, naona hai hai unawahia eh?
Kawaida vipi?
Safi tu, kwema.
Nimelala ndani sana leo. Kaka kaenda.
Kakako katoka kidogo.
Katoka.
Sasa hai hai hiyo unawahia wapi?
Kuna simu nilikuwa naenda tu dukani.
Najua unapowahia. Usinidanganye, najua unapowahia.
Na wewe?
Kwa mwanachuo. Uongo, umeona amekufurahisha hapo. Wewe ndio mwanachuo wako huyo. Maana kila saa
Kweli, kuhusu mimi na yeye tunachojua tunapendana na kila mtu ana malengo ya mwenzake. Kwa hiyo mimi naamini nampenda naye ananipenda.
mimi najua nampenda sana. Lakini familia yake sasa. Familia yake haitaki wewe uwe na mahusiano na mtoto wao. Hivi hilo unalijua?
Mimi sijali chochote anachokiongea, sijali chochote kile. Mimi ninachojua nampenda naye ananipenda basi tu. Sijali.
Ila Shemu, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Uachane na yule msichana. Kwanza yule msichana bado ni mwanafunzi. Pia utajiharibia wewe mwenyewe.
Shemeji, ndio ushakosa la kuongea. Shemeji, ukiniona siku mimi na furaha zangu niko fresh. Ina maana tu kila siku ndio uko hivi. Kila siku uko hivi. Kama mimi muda mwingine na ndani sipendi hata kushinda hapa. Muda mwingine unaniboa sana. Hujui tu.
Sio hivyo shemeji yangu.
Kuna shemeji nini nini.
Kumbuka niko ona basi, hebu njoo tuongee kidogo. Hebu njoo tuongee. Mbona una haraka? Eh? Unakasirika kitu kidogo tu unakasirika shemeji yangu. Hebu njoo nikwambie kitu kizuri basi. Usikasirike. Hebu kaa tuongee. Sasa unakasirika nini? Eh? Kwanza ukikasirika upendezi hata kidogo. Ukikasirika upendezi rafiki yangu. Sasa nikwambie kitu shemu.
Lile eneo lenu lile ambalo liko kule beach kule. Lile eneo ni nzuri mno nakwambia. Yaani mwenyewe utalipenda. Kwanza unajua nini? Hebu fikiria kama sasa hivi wewe ulikuwa ndani umelala. Lakini kama ingekuwa umeshaanza kujishughulisha kule, usingekuwa na muda tena wa kulala tu. Ungekuwa zako kule, unarudi zako, muda ushafika, ushafanya kazi zenu. Umeona? Ngoja sasa nikwambie ile eneo jinsi lilivyo. Ile eneo wewe mwenyewe ukiliona, mbona utalifurahia? Kwanza unapoingia pana bonge la mlango. Utakapotoka hapo kuna mlango mwingine kwa upande mwingine. Ukiingia tu hivi kuna kaunta nzuri mno. Hivi unajua? Mimi nakwambia yani. Yaani mnapiga hela mpaka nyinyi wenyewe mnashangaa. Lakini mimi nashangaa kakako kalitupa tu ile eneo wala hana hata habari nalo.
Wengine wako wapi?
Wapo mkuu.
Wale kila siku nakwambieni hapa si pahali pa siku zote, na wakati tunakuja kwa wakati, sio kama huyu kaja huyu hakuja vipi?
Karibuni chooni, hao wapo.
Au hapo mkuu.
Kia.
Kapo.
Ndio mkuu.
Haya, natumai tumefika na naamini kuwa tumekuja, hatujaonekana wala hatujafuatwa na mtu. Kwa hivyo tunaanza kufunga eneo letu.
Ndio mkuu.
Aliyoko ndani hatoki na aliyoko nje haingie, sawa eh?
Ndio mkuu.
Haya, leo tumekuja kutoa sadaka zetu na tuna sadaka.
Wawili.